Hili gazeti letu kama unavyolifahamu DailyNews, gazeti kongwe kabisa, zaidi ya miaka 90. Sasa hivi tuko sokoni tangu wakati wa ukoloni na baada ya uhuru. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunajua mbele ya safari, nyie kama TFF wadau wa michezo, tutakuja, najua tutakuja, tutaomba kushirikiana zaidi. Tumekuwa tunashirikiana kwenye upande wa michezo. Na wewe unajua kuna waandishi wetu ambao ni manguli wako kwenye baadhi ya kamati za TFF kuonyesha kwamba ni watu ambao tunakubalika kwenye soka. Lakini baadaye tutakuja kuwaomba zaidi tuendelee kushirikiana kwenye maeneo mengine kama nilivyosema kwenye masuala ya uchapaji wa kibiashara. Lakini tuna maeneo mengi kama unavyoona tumedisplay huku nyuma. Tuna miradi ya elimu, tuna masuala ya tuna masuala ya library. Na hii library sasa hivi tumeenda kwenye digital. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuna zile picha ambazo tuna za zamani, Tunazibadilisha sasa hivi ziko kwenye digital.
Zile za zamani mnazibadilisha na kuwa kwenye digital. Za kina Mzee Tenga.
Zote zipo. Zote zipo. Kwa hiyo tuna vitu mbalimbali, tuna media consultants, ni ushauri wa kimedia kwa maana ya kwamba kwa mfano kama nyie TFF pale mna program zenu nyingi. Sasa mkitaka ziwafikie wananchi kwenye maeneo mbalimbali kwa kiwango kikubwa tunajua mnafika, lakini kwa kiwango kikubwa zaidi basi tunaweza tukaja tukapartner au kupitia CSR. Kuna wakati fulani tunawaona huwa mnapita kwenye maeneo ya kijamii kupay back kwenye jamii. Kwa hiyo tuna magazeti ya elimu hapa Elimika na Academy ambayo pia tunaweza tukashirikiana na TFF tukapartner na tukaja na program ambazo zitakuja kuleta manufaa kwa wananchi. Hizo ni baadhi ya bidhaa, lakini kama utatupa nafasi siku nyingine tutakuja kuwatembelea, tutakuja kuongea kwa kirefu zaidi.
Karibuni. Karibuni.
Asante sana.
Labda mimi wakati na saini, mimi ni wapongeze, lakini nafahamu shughuli zenu mnazofanya
Yes. Ndio.
ni za kuhabarisha pia watu na magazeti hayo, ingawa sasa hivi kumekuwa na ushindani mkubwa.
Ndio, ndio.
Naona sasa mmeamua na nyinyi kubadilika kuingia kwenye ushindani huu, ndio jambo ambalo tunalitaka,
Ni kweli. Ni kweli. Sawa sawa.
kuhakikisha kwamba angalau mnaenda na wakati.
Ni kweli.
Zamani mlikuwa wenyewe, lakini sasa hivi mko wengi.
Ni kweli. Ndio, ndio.
Kwa hiyo niwatakie kila la heri.
Asante.
Lakini pia kama kuna fursa mnaiona, basi wako watendaji wetu, mtawasiliana nao, mtaangalia jinsi gani tunaweza tukafanya kazi pamoja.
Sawa.